Il est le saint des saints des saints des saints. Ni mtakatifu, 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 mtakatifu jusqu'à l'infini. Ba Trinité ndio walisema iko 3 fois saint. Mungu akwetu mara tatu mtakatifu.
Hapana.
Juu wakaandika C C mara tatu, manake Mungu anakuwa mtakatifu mara tatu. Dieu, il est saint, il vit dans la sainteté, c'est sa nature. Dieu est saint. Na Pierre anasema, celui qui vous a appelé, il est saint, soyez saints. Alors, maombi ni kitu ya muhimu sana. Mama, dada, kaka na baba, ukiwa unadharau maombi, uko unadharau maendeleo ya maisha yako ya kiroho na uko unadharau maendeleo ya maisha yako ya mwili. Paske maisha yako inalingana na relation. Tuseme hivi, maombi ni relation ya mtu aliyeamini na Mungu. Andika ile kitu. Bale bako na pita pita nje baingie ndani. Maombi ni mahusiano ya muamini na nani? Na baba yake wa mbinguni. Ukikatala kuomba, maana yake unakatala mahusiano yako na nani? Na baba. Ukiona mtoto mpale hana majadiliano na mzazi, samedia alishakuwa baba naye na alishakuwa mama. Mtoto anapaswa kujadiliana na mzazi wake. Kanisani, katika imani, tunapaswa kuwa na moma ya kujadiliana kila leo. Est-ce que c'est compris? La prière, c'est une relation avec Dieu, le Père. Na hii relation inapaswa kuwa intime, ni ya kipekee pamoja naye. C'est pourquoi usikuwa unaombea wengine. Unapaswa kuwa na mama yako ya kuomba binafsi. Bon, si Mungu wa famille. Nous sommes ici à famille. Si mimi ni baba yenu ndani ya imani. Kama tu mnabakia tu globalement kwa umoja, mnabakia na hakuna mtu mwenye iko na uhusiano wa kipekee pamoja na baba, utaendelea kweli? Parce qu'il y a d'autres clauses zenye unapaswa causer na père na makesio za kumuuliza juu upate maelekezo zaidi na mwangaza zaidi kwa ajili ya mahusiano yako na yeye, na kupatia taratibu za kutembelea na mashauri ya kuendea. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatuwezi ongea vyote kwa madhabahu hapa. Kila mmoja iko na makazi yake pati, même dans la famille biologique. Mtoto mwenye haongeake na mzazi, baba yake wala mama yake, anakuwaka toujours na maproblème interne.
Ndio.
Na hizi zinamumalizaka na ingala iko pamoja na baba na mama, na iko na bazazi na iko na bandugu. Katika imani lazima mu maisha yako ya kiroho uwe na mahusiano ya ndani na nani? Na Mungu Baba. Ukilitakasa jina lake kila siku, parce que prière inafanya ya kwamba usiwe na dhambi. Parce que hautaomba na uko na nini? Mtu anayeomba hawezi tenda dhambi. Par exemple, utakuwa na maombi magharibi. Est-ce unaweza fanya dhambi 14? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bo, utakuya tena muibada. Sasa nyewe baimbaji utakuwa hapa, utakuwa tena nani mrepetition. Muimbaji anapaswa kuwa mtu wa kuomba, awe na relation mzuri, parce que relation ya wewe na Mungu inakufanya kuishi maisha ya utakatifu. Ton intimité avec Dieu te rend saint tous les jours. Parce que ndani ya kuomba najua kuko makatazo. Siwezi omba hivi, siwezi omba na niko hivi, siwezi omba na nishafaa hivi, siwezi omba nishanungunika, siwezi omba. Na iko na kufanya ukuwe mtakatifu. Hapo Ikanisukuma ningeongelea juu ya mabienfaits de prière. Les bienfaits de la prière. Maombi ina faida katika maisha ya mtoto wa Mungu. Halo? Avant tuingie pale kwa bienfaits, sikia tusome Psaume 37 verset 5. Psaume 37 verset 5. 37 verset 5.
Recommande ton sort à l'Éternel.
Recommande ton sort à l'Éternel.
Mets en lui ta confiance.
Mets à lui ta confiance.
Et il agira.
Et Dieu agira.
Il agira.
Kiswahili nasema umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumainie naye atafanya.
Fanya.
Maombi iko na mabienfaits. Les sorts là, ce sont des requêtes. Recommande tes requêtes devant l'Éternel, devant Dieu, devant le Père céleste, le Père spirituel. Et mets la confiance. La confiance, c'est la foi. Mets la foi à Dieu. Mets ta foi à Dieu et Dieu agira parce que Dieu exauce la foi. Amnisikie. Nasema hivi. Omba umwekee Mungu mahitaji yako. Kama vile mtoto anaweka mahitaji kwa baba yake. Me anasema umutilie confiance. La confiance là, c'est la foi. Quelqu'un qui a la foi a la confiance à Dieu. Mwi kanisa kama hauna confiance na Papa Fanuel hawezi ona Mungu ndani yake. Ni bongo ni kweli?
Kweli.
Nauliza, mwenye hana confiance na mie, hata mimi namuombea anaweza ona Mungu? Anaweza ona majibu? Benye wakiingia humu hata vile hakuna ule papa hana Mungu, hawezi onaka Mungu.
Hawezi.
Hata njoo miujiza inaweza fanyika, yeye hata onaka hata muujiza hii, atabakia lememe.
Moja.
Pengine watakuwa wanapita wanaweza shuhudia, oh, niliona Mungu muibada yetu, maombi yetu ya mardi, niliona Mungu, baba aliniombea, niliona Mungu. Lakini yeye hakuna siku yenye ataona ule Mungu. Confiance. Deux Chroniques 20:20 nasema, croyez à Dieu et ayez confiance à ses serviteurs et vous réussirez. Deux Chroniques 20:20. Ubatilie pale. Kusema hivi niko nataka nikupeleke kwamba unapoomba kuna matokeo, kuna faida. Il y a des bienfaits que tu reçois dans tes prières. Mama Bahati, maombi yenyu naomba na ukiwa na confiance kwa Mungu hauwezi kosa kuona matendo ya Mungu. Mungu iko invisible, tunamkubali na kumwamini katika imani, na anatuma watu ambapo wanasimama kutuonesha ule Mungu. Hapa confiez-vous à l'Éternel. Version nyingine nasema croyez à Dieu, croyez à l'Éternel votre Dieu et vous serez affermis. Confiez-vous à l'Éternel votre Dieu. Sinasema vile, inarudilia ile.
Ndio.
Confiez-vous. Confiez-vous à l'Éternel votre Dieu et vous serez affermis. Kiswahili nasema mumtumainie wa milele Mungu wenu nanyi mtaimarika.
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika, yaani mtaimarika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Voilà.
Français inasema, turudie pale mfrançais. Confiez-vous à l'Éternel votre Dieu, confiez-vous à ses serviteurs, ses prophètes. Confiez-vous à ses prophètes et vous réussirez.